Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usalama barabarani, Mheshimiwa Spika, takwimu zetu za ajali zinazotokana na vyombo vya moto zinaashiria hatari kubwa sana kwa uchumi wetu. Watanzania wengi bado hatuheshimu sheria za barabarani. Hatuna nidhamu na matumizi ya vyombo vya moto pamoja na alama za barabarani. Madhara yake tunapoteza nguvu kazi kubwa sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kwa uzembe unaoweza kuepukika, tunapoteza nguvu kazi ya nchi yetu, tunapoteza watu wanaotegemewa. Katika kipindi cha miaka mitano, yani kutokea mwaka 2019 hadi 2024, ajali za barabarani ni 10,093, ambapo vimetugharimu vifo 7,639 na majeruhi 12,663, na miongoni mwao wamepata ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria magari binafsi ajali 3,250, vifo 2,090, majeruhi 3,177. Hebu fikiria mabasi ajali 790, vifo 782, majeruhi 2,008. Hebu fikiria daladala ajali 820, vifo 777, majeruhi 1,800. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria taksi ajali 93, vifo 97, majeruhi 173. Mheshimiwa Spika, na jambo hili lilisababisha nikakosa kazi nikiwa waziri wa mambo ya ndani. Ni idadi kubwa mno hii. Hii ni idadi inayotuondolea nguvu kazi ya taifa. Ilivyo sasa, wengi wetu huona usumbufu wakati mwingine mpaka tunaweka chuki na uadui tunapokumbushwa na jeshi la usalama na jeshi la polisi tunapokuwa barabarani. Tunavunja sana sheria, Mheshimiwa Spika. Wakati mwingine hata magari ya serikali yanafanya hivyo hivyo, na wakati mwingine tunawagonga waenda kwa miguu. Mheshimiwa Spika, ni wakati sasa jambo hili likaazimiwa na jamii nzima, lisiwe jambo la askari polisi, ni jambo ambalo linatumalizia nguvu kazi yetu. Hatuwezi kuendelea kushuhudia nguvu kazi yetu ikipukutika kirahisi namna hiyo. Askari barabarani, msiwe hata na huruma hata kidogo kwa wazembe wote wanaokiuka sheria katika magari yenye namba zozote, hata yale ambayo yana usajili wa namba za serikali. Mheshimiwa Spika, kama sheria zetu ni rafiki sana, tuyaondoe makosa haya ya ajali barabarani kwenye traffic case, tuyapeleke kwenye makosa makubwa zaidi, ikiwepo hata makosa ya kuua bila kukusudia, makosa ya kuua, kwa sababu anayeua kwa risasi na anayeendesha mwendo kasi anajua mwisho wake ni kuwaua abiria aliyowabeba.
KM Online TV.